Naam, karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane. Leo ninaendelea pia kuzisaka habari, lakini kadhalika mbeleni mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu 2025 unakaribia. Ni kawaida yetu Al Huda TV Burundi kuwatafuta mashehe ili tupate maandalizi ya kujua baadhi ya maswali kadhaa kwa nani aliyepitiwa, nani anayetaraji pia kuifahamu Ramadhani, kama nafasi ya kukumbushana. Kwa dakika zetu chache nikaona kwamba nimtafute Sheikh Mohamed Kanjali, ni mmoja katika wanaharakati katika nchi yetu ya Burundi, lakini kadhalika ni mshauri mkubwa sana katika TV zetu hizi za Kiislamu, haswa Al Huda TV Burundi toka tulipoanzia na mpaka hapa ambapo tumefikia. Bila kupoteza muda, tutajibu maswali yetu matano ambayo atakuja kuyajibu kupitia hapa. Alafu na wewe chini ya comment yetu chukua angalau maoni yako, tutaweza kuyaandika. Alafu kama unatutazama hakikisha kwamba umeandika majibu haya, yanaweza yakakusaidia sana. Yaani haya majibu ambayo Sheikh Mohamed Kanjali anataka kuyajibu, unaweza ukaandika, inaweza kuwa ni kumbukumbu, ukajifunza, ukasoma kupitia hapa. Mohamed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni nafasi nyingine tena ndani ya Al Huda TV Burundi, tumekuja kukutembelea ili kutazama ndugu zako kupitia katika mitandao yetu wanatamani kufahamu Mohamed Kanjali, kwanza afya yake iko sawasawa au anaumwa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, afya iko sawa kwa kudra za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Mimi naingia moja kwa moja katika maswali yetu Mohamed Kanjali. Nimejitahidi sana kupitia maoni ya watu wengi. Inapofikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanauliza maswali alafu wameshachelewa. Mimi nina maswali matano, na katika matano nataka kufahamu mtu ambaye Ramadhani ya mwaka jana, ima mwanamama amezaa, badala ya kusema alipe tena mwaka huu, ameingia tena kwenye ujauzito, umemkuta tena Ramadhani ana madeni, au kuna mwingine ambaye amepuuzia pia kwa kutaka kwake, nitafunga kesho, nitafunga kesho, mwisho hii Ramadhani inakuja tena kuingia mwaka 2025 akiwa yuko na deni ya Ramadhani ambayo iliyomalizika mwaka 2024. Huyu vipi hukumu yake katika dini? Anaswaumu kweli na bado akiwa yuko na deni 3, 4, 5, dini inamhukumu katika mazingira gani?
Bismillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kwanza kabisa tunaipongeza Al Huda TV Burundi na msimamizi wake Al-Ustazi Hamza Mahane, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la khair na baraka.
Amina.
Kulingana hili swali, mwanachuoni mkubwa ambaye maskini ameshafariki, Allah mrehemu, Sheikh Abubakar Al-Jazairi ambaye ni mtunzi wa kitabu Minhajul Muslim, swali kama ile amelijibu akasema kwamba yeyote ule ambaye atakayekuwa na madeni ya Ramadhani afu Ramadhani nyingine ikamdiriki bado anale madeni. Tutatoa mfano kama alivyosema Bwana Hamza hapa, mathalan Ramadhani ya 2024 una madeni ya siku 4, alafu ukapuuza mpaka hii Ramadhani ya 2025 ambayo tuna karibuni inshallah tutaingia, ikakudiriki bado zile siku 4 hujazifunga. Sheikh Abubakar Al-Jazairi anasema kwamba kwanza funga hii Ramadhani ambayo tayari imefika, alafu zile siku 4 bado ziko pale pale, baada ya hii Ramadhani utafunga, utazilipa, lakini kila ukifunga unamlishiza maskini umoja. Hiyo ndo kama fidi ambayo dini ya Uislamu imeweka, kwa sababu kuna sampuli mbili za wale ambao wanalipa madeni. Kuna ule ambaye ana maradhi, ameacha kwa maradhi au kwa utu uzima, huyu ana hukumu yake, na kuna ule ambaye ameacha kwa upuuzi mpaka Ramadhani nyingine kamdiriki, huyu deni ziko pale pale, baada ya Ramadhani nyingine iliyomdiriki atalipa zile siku ambazo hajafunga. Wallahu ta'ala ala wa alam.
Kwenye komenti hapo tunaenda vizuri, unaweza ukaongeza maoni yako au mtazamo ambao kupitia Al Huda TV Burundi. Tuingie katika swali letu la pili. Ni mtu ambaye ni mtu mzima ambaye umri wake haumruhusu tena kuswaumu, miaka ashakuwa ni mzee, au kadhalika mtu ambaye ana maradhi ambayo amekata tamaa, hatopona kutokana na uzito na ukubwa wa maradhi. Vipi huyu katika hukumu mwezi wa Ramadhani?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika mlolongo wa ayatu siyam ya kwamba wala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao hawaiwezi swaumu wanaombwa wafanye nini? Watoe fidia ya kulishiza maskini. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao hawatofunga kwa sababu si kwamba baada ya Ramadhani ile dharura itatoka. Mfano kabiru sinni, mtu ambaye ni mtu mzima, si kwamba baada ya Ramadhani atarudi utotoni, Na mtu ambaye yamradu maradan la yurja buruhu, anauma maradhi ambayo hayaponagi kama kansa, kama estoma ambayo ishakuwa ni kidonda, ama daktari amemwambia kwamba wewe kwa afya yako hauruhusiwi kushinda na njaa. Hawa wanaruhusiwa kulishiza maskini mmoja kama uwezo uliopo. Walifanya hivyo waliotangulia, wanatuambia faqad at'ama Anasu ba'da ma kabura aman au amaini makana kulli yawmin miskinan wa aftara. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu baada ya kuwa mtu mzima tayari ameshakuwa, alikuwa analishiza maskini umoja, khubzan wa lahman, mkate na nyama. Wengine wanafunga, yeye analishiza na akawa anajilia mchana bila wasiwasi yoyote. Kwa hiyo mtu ambaye ni mtu mzima ameshapitiliza miaka, hana uwezo tena wa kushinda na njaa. Mtu ambaye ni anakunywa dawa kila siku, anaumwa maradhi ambayo yasiyopona, huyu analishiza maskini mmoja na mambo yanakuwa yameishia hapo.
Na kama ni mwanamama mjamzito ambaye baada ya miezi 9 anaweza akazaa, vipi huyu atakula alafu baada ya kujifungua ataendelea na swaumu?
Mtu ambaye anaumwa maradhi ambayo yanatibika ama ana ujauzito na ule ujauzito daktari ameshamwambia kwamba wewe kwa huyu ujauzito wako hauruhusiwi kushinda na njaa, huyo atakula mchana. Lakini yale masiku baada ya kutoka kwenye dharura ya kunyonyesha ama dharura ya kuzaa, atalipa yale masiku bila kupungua kitu chochote.
Ni Muhammad Kanjali kupitia ndani ya Al Huda TV Burundi. Swali letu lingine, Sheikh Muhammad Kanjali, ni zipi ibada za mtu ambaye amepata bahati ameingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ambazo anaweza akazizingatia zaidi sana ili akaupata msamaha wa Mungu?
Kwa kweli Ramadhani ni mwezi mtukufu, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka, mwezi ambao yampasha Muislamu ajihitamu sana na kuto kupoteza muda, bali ukithirisha kheri nyingi sana. Kwa kweli ni swali muhimu, swali nyeti ambalo al-Ustazi Hamza Mahane ameuliza. Ramadhani ni shahrul ibadat, ni mwezi wa ibada tofauti, mwezi wa Muislamu kuchangamka, sio mwezi kama wengine wanafanya, mwezi wa kulala sana, mwezi wa watu wengine labda wanakula sana, kina mama jumbani wanafaa masaa masita wanapika sana. Sio ndio mwezi wa Ramadhani ambao umekuja kutufanya sisi tuwe wacha Mungu. Allah anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmeamrishwa kufunga Ramadhani kama walivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu, malengo ili muwe wacha Mungu. Hauwezi kuwa mcha Mungu hauna ibada za kutosha, ibada nyingi. Kwa hiyo inshallah taala ibada ni nyingi, lakini mimi nitazungumzia tu ibada tano ambazo nakuomba ndugu yangu Muislamu ambaye Ramadhani ukijaliwa kuidiriki, shikamana haya mambo matano yatakusaidia. Jambo la kwanza, an yasuma saimu sauman sahihan, jitahidi mwenye kufunga ufunge swaumu nzuri, swaumu sahihi. Hapana tu kuacha kula na kula na kunywa, lakini mambo mengine yote huko ule ule. Hii sio swaumu hata kidogo. Jitahidi macho yako yafunge, masikio yako yafunge, mkono wako ufunge, yani viungo vyako vyote vifunge na mambo yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo nitakuhusia ulizidisha ndani ya Ramadhani, kathratu qiraati alquran, soma Qur'ani kwa wingi. Utasikia salafu saleh walikuwa wanahitimu Qur'ani zaidi ya mara 5 kwa mwezi mmoja wa Ramadhani, lakini leo mtu anakuwa mvivu, anamaliza mwezi mzima hajahitimu hata mara moja. Jitahidi, tafuta muda wa Qur'ani, usome Qur'ani mara kwa mara. Jambo la tatu ambalo we mwenye kudiriki Ramadhani jihitamu nalo, as-salawatu al-maktuba fi jamaa. Jitahidi swala 5 uzisali msikitini nyuma ya imam. Hapana kusalia majumbani mwanaume wa Kiislamu, hapana kuzembea kwamba eti unasikia uvivu uendi msikitini. Nenda msikitini kila swala uhakikishe huko nyuma ya imam. Jambo lingine la nne ambalo Muislamu ajitamu nalo ndani ya Ramadhani, aljudu wal karam, ukarimu na utoaji. Waislamu tupendane, tufuturishane, tusaidizane ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Mtukufu wa Ramadhani. Alafu jambo la tano kwa haraka haraka, dhikrullahi tabaraka wa taala, watu wamtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtukuzeni Mola wenu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ni mepesi kwenye ulimi kuyazungumza, kuyatamka. Sheikh, thaqilatani fil mizan, ayo maneno mawili ni mazito kwenye munzani. Habibatani ila rahman, ayo maneno mawili Mwenyezi Mungu mtukufu anayapenda sana. Ni maneno gani? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Haya ndio hayo maneno yako mchana mzima wa Ramadhani. Haya ndio maneno yawe maneno yako dada yangu wa Kiislamu, unavokata vitunguu kwenye jiko lako unapika, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mabarabarani, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Una drive gari lako, Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Uko nyumbani, sehemu yoyote tumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mtajeni Mola wenu sana ili mpate kufaulu. Na ibada ni nyingi ambazo mnazifahamu, tuzizidishe sana ndani ya Ramadhani ili tufikie ghayatu saumi la'allakum tattaqun, ili tuwe wacha Mungu. Allah tufikishe ndani ya Ramadhani salama na tupate malengo ya somo ambao ni ucha Mungu. Wassalamu alaikum.
Swali langu la mwisho, na wewe unaweza ukaandika maswali yako kupitia comment, alafu Mohamed Kanjali atakuja tena kuyajibu katika siku za mbele. Ndugu zetu ambao wametangulia makaburini, sote ni maiti watarajiwa. Sisi ambaye tuliokuwa hai, nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa ajili yao pindi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli wale ambao wameshatangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala warehemu na sisi atujalie mwisho mwema, ni kuwakumbuka kwa dua na sadaka tu. Hasasa mtu kumtakia maghfira yule aliyekufa. Kuna hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam tuambia kwamba binadamu makaburini mwake kuna wakati anaona kheri zinamjia. Yuko kaburini ameshafariki tayari, anaona neema na kheri zinamjia, anamuuliza Mola wake, anna li hadha ya Rabbi, hizi kheri zinatoka wapi Mola wangu? Allah anamjibu anasema, bistighfari waladika fi dunya, hii ni kwa sababu ya kuombewa msamaha na mtoto wako duniani. Kwa hiyo si ambao tungali hai tunayo nafasi nzuri na kubwa ya kuwatakia msamaha ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Wakumbuke ili na wewe ukumbuke utakapofariki, ewe ndugu yangu Muislamu.
Ni hayo machache katika hii siku ya leo ndani ya Al Huda TV Burundi, ambao unaitutazama. Unaweza pia ukasubscribe channel yetu chini ya comment hapo na yasoma maswali yenu, alafu tena tutarudia katika nafasi nyingine atakuwa kiajibu Mohamed Kanjali. Mimi ni Hamza Mahane.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.